Naam, jana nilipata wasaa wa kwenda redioni katika mwendelezo wa programu yetu kama shirika ninalofanya nalo kazi kwenye ufikishaji elimu kwa wakulima kwa njia pia ya redio kwenye kahawa aina ya Robusta. Tunashughulika na wakulima ambao wanazalisha Robusta zaidi. Moja ya mada ambazo tulizungumza ni kuhusiana na swala la urudishaji miche kwenye shamba la kahawa, lakini vivyo hivyo nafasi ya kupandia nilieleza kwa kina, lakini kitu kingine pia ni kuhusu kumbukumbu, tunzaji kumbukumbu kwa mkulima. Kuna maswali ambayo nilikuwa nikiulizwa pia kuna ndugu mtangazaji na kupitia pia ujumbe mfupi kutoka kwa wasikilizaji ambao walituma maswali yao niliweza kuyajibu. Moja ya maswali ambayo walikuwa wakiuliza ni kuhusu na muda wa kufanya urudishaji wa miche ya kahawa kwenye shamba la kahawa. Muda sahihi, kwanza tunashauri baada ya kupanda mkulima anatakiwa afanye urudishaji wa miche kwenye shamba lake, apite akague, aangalie ambayo imekufa, huenda kwa namna moja ama nyingine imekufa kwa sababu ya magonjwa au upandaji mbovu au wadudu. Kwa hiyo ni anatakiwa apite mkulima kama mkulima afanye ukaguzi na kuhesabu idadi ya mashimo au magap au mapengo ambayo anatakiwa kuzibwa. Kwa hiyo atahesabu. Hii inafanyika mwezi mmoja baada ya upandaji kupita, lakini vivyo hivyo mwezi mmoja hadi miwili unaweza ni muda mzuri wa kufanya urudishaji wa miche. Kwa hiyo kwa wale ambao wanalima kwa kutegemea mvua, nategemea kwa sababu masika huwa inachukua kama takriban wa miezi kama zaidi ya 5. Kwa mfano ikianza kuonyesha labda mwezi wa 9, tunaamini wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza hadi wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo hadi wa 5. Kwa hiyo ni miezi mizuri tu hiyo unaweza ukapanda na kufanya urudishaji. Muda mwingine wa kufanya urudishaji kwa wale ambao wanaweza kufanya unyeshaji wakati wa kiangazi, unaweza kufanya urudishaji kama una uwezo wa kufanya unyeshaji kwa wakati huo ambao mvua ni hakuna. Kwa hiyo usifanye urudishaji wa miche kama mvua au huna uwezo wa kunyeshea. Kama ni kiangazi usifanye urudishaji kama huna uwezo wa kunyeshea miche yako, kwa sababu itakufa. Swala lingine ambalo tulizungumzia ni kuhusu kuweka matandazo baada ya kurudishia miche. Miche inatakiwa iwekewe matandazo aidha ni kipindi cha masika au kiangazi. Matandazo hayo yana faida. Kwenye kipindi cha kiangazi yatakutunzia unyevunyevu. Kwenye kipindi cha masika yanatakiwa pia yawekwe hivyo hivyo, kwa sababu hayo pia yakioza huwa ni mbolea. Kupitia matandazo hayo mbolea unaweza ukapata kwenye mimea yako itaweza ikapata mbolea kupitia hayo matandazo baada ya kuoza. Na matandazo hutakiwi kuyaweka hadi kwenye shina, kwa sababu ukiyaweka kwenye shina unajua mizizi huwa ina tabia ya kufata sehemu ambapo kuna hali nzuri ya kuna mazingira mazuri, kwa sababu unyevunyevu pale upo. Kwa hiyo mizizi itajikita zaidi kufata sehemu ilipo unyevunyevu. Lakini vivyo hivyo yakioza yale matandazo, udongo utakuwepo pale, utabadilika kuwa udongo na mizizi itafata sehemu hiyo na kufanya mmea wako wa kahawa uwe hauna nguvu. Mfano mzuri ni kwenye migomba. Migomba mingi huwa inaanguka kwa sababu watu huwa wanashindwa kuelewa. Kuna wengine huwa wanarudisha, kwa mfano udongo wanarudisha ndani kuelekea kwenye shina. Wengine wanaweka matandazo kuelekea, wanabana hadi kwenye shina. Kwa hiyo akioza yale mizizi ya migomba inafuata yale matandazo, ule udongo ambao umekuwa rutuba, inafata pale. Kwa hiyo mwisho wa siku mizizi haipanuki kwenda kutengeneza, kushikiza mmea vizuri. Badala yake hata ukiweka sapoti nyingi, hata uwekeje sapoti, mwisho wa siku mgomba wako unakuwa hauna nguvu. Hivyo hivyo ipo na kwenye kahawa. Swali lingine ni kuhusu upandaji, nafasi katika upandaji.
Nafasi ambayo tunashauri kwenye upande wa Robusta ni nafasi ya mita 3 kutoka kahawa kwenda kahawa nyingine na mita 3 kutoka mstari mmoja wa kahawa kwenda mwingine. Lakini mita 3 hizi zinaweza zikabadilika. Unaweza ukaweka mita 3 kutoka kahawa kwenda kahawa nyingine na mita 3 kutoka mstari wa kahawa kwenda mstari mwingine. Kitu kingine ni kwamba kwenye upande wa Arabica sasa mita tunashauri tumike mita 2 kwa 2. Nikimaanisha mita 2 kutoka kahawa kwenda kahawa nyingine na mita 2 kwenda mstari kutoka mstari mmoja kwenda mwingine, lakini inaweza ikabadilika kutokana na muinuko na variety ambayo naipanda. Kwa mfano kwenye miinuko mikubwa nafasi inaweza ikabadilika kutoka mita 2 kwa 2 ikawa mita 2.5 kwa 2.5 au 2 kwa 2.5 au 2 kwa 3 au 2.5 kwa 3 mita. Kwenye upande wa variety, kwa mfano hizi za kisasa ambazo zimetengenezwa na taasisi ya kahawa Tanzania Coffee Research Institute TaCRI, kwa mfano compact na vikonyo vina utofauti kwenye upanukaji, canopy yake ni tofauti. Kwa hiyo upanukaji wa hizi kahawa ndio unaofanya nafasi katika upandaji tofautiane. Compact haipanuki sana, japokuwa inaweza ikapanuka kulingana na mwinuko, na ndio maana compact unaweza ukaipanda kwa mita 2 kwa 2 au 2.5 kwa 2.5 au 2 kwa 2.5. Lakini vikonyo, mimi kutokana na uzoefu wangu pia nilivyoona mashambani na jinsi ambavyo nimejionea kwa wakulima jinsi inavyopanuka, mara nyingi nashauri ipandwe mita 2.5 hadi 3 kwa 3. Kwa hiyo hii inategemea na mwinuko pia. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri katika kupanda kahawa hii aina ya vikonyo. Kitu ambacho nilisisitiza kwamba kwanza wakulima wajitahidi wapande miti ya kivuli. Shamba la kahawa ambalo halina miti ya kivuli, hilo sio shamba bora, hilo bado halijafikia kuwa shamba bora la kahawa. Kwa hiyo miti ya kivuli lazima ipandwe. Ipo miti mingi, ukienda ukanda wa Moshi kule kuna miti wanaita hii ya asili, kuna mifurufuru, kuna misesewe na miti mingi mingi ya asili ipo. Lakini nani Kagera wana miti ya asili, wana majina yao. Kuna hii inaitwa mitoma, kuna miumra. Hii ni miti pia ambayo inasaidia katika kufanya kama miti ya kivuli kwenye shamba la kahawa. Hii miti ya kivuli ni muhimu sana. Miti ya migomba zao la migomba tunaweka kwa ajili tu ya kujipatia kipato kidogo kutoka kwenye kufaidi yani ardhi yako. Kwa hiyo yani kwa ufupi tunaweka kwa ajili ya kufaidi ardhi yako, lakini vivyo hivyo na kusaidia mimea midogo kwa ajili ya kuilea. Wakati huo miti ya kivuli unakuta ushajipanga kupanda. Kuna miti mingine inaitwa Grevillea. Grevillea pia ni nzuri, tunashauri ipandwe kuzunguka shamba la kahawa ili kupeleka kivuli shambani. Lakini miti hii pia inatakiwa ipruniwe ili na sio miti tu ya Grevillea, miti yote ya kivuli inatakiwa ipruniwe ili kuwezesha uingiaji wa 50% ya kivuli na 50% ya mwanga wa jua.